Tuombe. Baba, nena na watu wako wanakusikiliza katika jina la Yesu, amina. Tunaposema neno ibada, linatupeleka kwa wazo kuu ya kwamba ibada inamhusisha mwanadamu ambaye ni kiumbe na Mungu ambaye ni muumbaji. Mwanadamu aliumbwa na Mungu ili amwabudu Mungu. Mwanadamu ameumbwa na Mungu ampe Mungu sifa na heshima na utukufu na amtumikie yeye peke yake. Ndiyo maana Yesu, jambo la kwanza ambalo ni jambo kuu, anatukumbusha katika maandiko matakatifu na ambalo alimsomea shetani alipotaka amsujudie, akamwambia katika kitabu cha Luka 4 na mstari wa 8, akasema, Yesu akamjibu, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Mungu peke yake ndiye anastahili sifa na utukufu. Mungu peke yake ndiye wa kuabudiwa, kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu, kwa sababu yeye ndiye muumba wetu, na sisi kama viumbe vyake tuna kila haki ya kumwabudu. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda na tunapomsujudia na tunapomwabudu tunafanya hayo kwa namna ya furaha na kujitolea na mioyo yetu yote. Na katika swala la ibada, Yesu amesema ya kwamba mwanadamu inambidi amsujudie na amwabudu Mungu peke yake, na sio mwanadamu peke yake, hata malaika mbinguni na viumbe wote wanamwabudu Mungu kwa furaha na kujitolea. Malaika mbinguni wanamwabudu Mungu wakisema mtakatifu, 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 kwa sababu ya utatu wa Mungu, kila mmoja anapokea salamu yake. Na katika hali ya ibada, Yesu anatuambia ya kwamba God must be worshipped according to his own prescription. Yaani ni kwamba Mungu aabudiwe kulingana na maagizo ambayo ameyapeana yanayohusu ibada. Mungu anasemaje anaposema juu ya ibada? Tena tumuulize Yesu, maana anajibu. Anasema katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 na 24 inasema, lakini saa yaja tena ipo ambapo wale wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaomwabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Zingatia hili swala na zingatia hili fungu, maana linasema Mungu ana prescription yake, ana maagizo yake jinsi ambavyo anataka aabudiwe. Ukimwabudu kinyume ama tofauti na vile ambavyo ameagiza, hiyo ibada sio ya Mungu na usiihesabu kuwa ya Mungu. Shida ambayo tuko nayo ya ibada duniani ni kwamba wanadamu wamefanya ibada kulingana na mawazo yao, kulingana na fikira zao, kulingana na matakwa yao, kulingana na vile ambavyo wamewekewa misingi, labda na dhehebu lao ama labda na familia ama mambo tofauti tofauti ambayo yanawashika wanadamu katika hali ya kuabudu. Lakini Yesu anasema wanaomwabudu Mungu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio ibada peke yake ambayo Mungu anakubaliana nayo, na Yesu amesema ya kwamba Mungu anatafuta wanaomwabudu jinsi hii, ndio Mungu anawatafuta. Kwa hivyo mpendwa wangu, ni kwamba Mungu anakutafuta umwabudu katika roho na kweli. Baba wa mbinguni anakutafuta umwabudu. Je, amekupata ama umejificha? Alafu sasa turudi kwa swala linalosema ya kwamba katika roho na kweli. Mungu anaabudiwa na roho yako yote na moyo wako wote, vile ambavyo anasema katika kitabu cha Marko 12 na mstari wa 30. Anasemaje? Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndiyo ibada ya Mungu, inatoka rohoni na nguvu zako zote. God must have your highest interest, your highest attention. Mungu anakutaka wewe kabisa mzima, hataki nusu. Kwa hivyo katika masuala ya ibada ni kujizamisha kabisa katika mapenzi ya Mungu, kujizamisha kabisa na moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote, akili zako zote na kila kitu chako chote. Mungu anakutaka wewe mzima umwabudu, na hiyo ndiyo ibada ambayo amesema ya kwamba anaikubali. Anaposema ya kwamba tumwabudu katika roho na kweli, tuifafanue zaidi tuone, maana tukipotea kwa hili, tusipozingatia hili, ibada yetu itakuwa ile ambayo Mungu hawezi akakubali. Anasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Hapo nakusomea Yohana 6 mstari wa 63, John 6 verse 63, ambapo anasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena uzima.
Umesikia? Ni kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Kwa hivyo Mungu anaabudiwa katika neno. Ibada ya Mungu imeandikwa katika neno. Inabidi muabudu Mungu kulingana na neno, kulingana na neno lake linavyosema. Kwa hivyo masuala yote yanayohusiana na ibada ya Mungu yako kwenye neno la Mungu ambalo ni Biblia takatifu. Na pia anasema katika maandishi mengine, katika Yohana 17 mstari wa 17, fungu tamu sana, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo anaposema muabudu Mungu katika roho na kweli, tena umesikia imetuleta kwa neno. Anasema ya kwamba neno lako ni kweli. Kwa hivyo ibada ya Mungu iko katika neno, imekuwa prescribed, imeandikwa, imechorwa, imeagizwa katika neno la Mungu. Ibada yote ambayo Mungu anakubali. Na anasema ya kwamba Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yohana 16, 14 mstari wa 6. Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye tena kweli. Kwa hivyo ibada ya Mungu ambayo anakubaliana nayo ni ile ambayo iko ndani ya Yesu. Maana Yesu anasema muabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu tena ndiye kweli. Kwa hivyo ukiwa unataka kumpendeza Mungu katika ibada, angalia kwamba Yesu alikuwa anaabudu vipi? Yesu alikuwa anaabuduje? Ukiona vile Yesu ameabudu katika neno, vile ambavyo ameenenda katika ibada, vile ambavyo anasema ni lini alikuwa anafanya ibada yake, aliwafundisha watu nini kuhusiana na ibada, vile ambavyo imeandikwa kwenye neno lake, basi hapo uko sawa. Mungu anataka umwabudu vile ambavyo Yesu ameagiza, vile Yesu mwenyewe alikuwa anafanya. Tena kuna jambo jingine linalohusiana na ibada ambalo ningependa nikufahamishe, ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 142 na 151. Naenda mbio kwa sababu ya muda, ila nakushauri kwa hili somo afadhali udownload, ukae kando wakati wako wa faragha, uangalie taratibu bila kufukusana na mambo ya bundles. Kwa hivyo nakushauri subscribe kwa hii channel yetu na pia uweze kudownload, ndipo utapata muda mzuri wa kusikiza. Anasema katika kitabu cha Psalm 119 verse 142 and verse 151, anasema haki yako ni ya milele na sheria yako ni kweli. Kwa hivyo the law is truth, ndivyo anavyosema. Na hivyo hivyo verse 151 anasema, E Bwana, wewe u karibu na maagizo yako yote ni kweli. Hapo anasema ya kwamba sheria ya Mungu, amri za Mungu is truth. So Mungu, kama unataka ibada yako iende sambamba, iwe ibada ambayo ni katika roho na kweli. Maana amesema sheria ya Mungu ni kweli, amri za Mungu ni kweli, ikimaanisha ya kwamba umwabudu Mungu katika amri zake. Ibada ya Mungu imeandikwa, imeagizwa katika sheria za Mungu ama katika amri za Mungu. Hapa ndipo tuna shida, maana watu wanafanya ibada labda kwa sababu ya malezi mabaya, labda kwa sababu ya mafundisho mabaya, labda kwa sababu ya kutosoma. Mtu anakuwa mfia dini ambaye ukimuuliza hii misingi yako iko wapi hajui. Akiwa hana misingi anakukasirikia. Na ni kwa sababu hajasoma neno ajue kwamba ibada ya Mungu inafanywa namna gani. Kwa hivyo ndugu, nakusihi kwamba imani yako, ibada yako, hebu isawazishe na neno la Mungu, uone kwamba je, inaenda kulingana na neno la Mungu, kulingana na amri za Mungu, kulingana na Yesu mwenyewe vile alivyosema na vile alivyofanya. Hayo mambo ukiona yako sawa, ukiweka tiki kwa haya mambo ambayo neno limetuambia, ujue ya kwamba ibada yako imekubalika mbele za Mungu. Tatizo duniani ni kwamba watu hawasomi Biblia. Wakristo hawasomi. Shida ni kwamba Wakristo hawasomi neno. Na ndio sababu tuna ibada tofauti zinazoitwa za Kikristo, zimeleta matatizo, watu wamepotoka ama kupotoshwa kwa sababu ya mafundisho ambayo ni mapotofu, watu wameuawa, watu wamesumbuka, watu wameteseka kwa sababu ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Hawajui sheria za Mungu, hawajui amri za Mungu zinasemaje. Huwa wanasomewa Biblia. Hata sijui kama ni Biblia wanasomewa, maana mtu anasimama anakusomea, anapiga stori zake, anakuchekesha hapo mimbarani, mnaenda zenu, mnatoka nyumbani empty, tena mnarudi nyumbani empty. Na kuomba ya kwamba zingatia ibada ambayo imeandikwa katika neno la Mungu. Sasa shida ya ibada imetoka wapi? Mbona kuna shida duniani ya ibada na Mungu ndiye anaabudiwa? Malaika anasema mche Mungu, Mwabudu yeye aliyeziumba mbingu na bahari na nchi na vyote vilivyomo. Biblia inasema mwabudu Mungu peke yake. Sasa mbona tuna shida ya ibada duniani? Hiyo ndio nataka nikwambie. Na hicho ndicho kiini cha Sunday Law. Hicho ndicho kiini cha watu kuja kulazimishwa kuabudu katika siku ambayo haina utakatifu wa Mungu, ambayo Mungu hajaagiza. Shida ni kwamba jamaa ambaye anaitwa Shetani, Ibilisi, yule nyoka wa zamani. Maandiko yanasema alipokuwa mbinguni akaona jinsi ambavyo Mungu anaabudiwa, akatamani ya kwamba na yeye aweze kuabudiwa. Na katika neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba Shetani akaasi mbinguni, akataka na yeye aabudiwe. Aabudiwe kama Mungu, yeye mwenyewe awe Mungu. Hiyo shida anayo mpaka mnaona kule jangwani anapokutana na Yesu, eti anataka Yesu ambaye ni muumba wake amwabudu. Aibu kwake kabisa. Kwamba Yesu muumba ama muumbaji aweze kumwabudu kiumbe. Hiyo ni njaa na tamaa na ulevi wa tamaa ya kuweza kutaka kuwa kama Mungu. Ndiposa Yesu anaelezea ya kwamba matatizo tuliyo nayo yametokana na watu kusukumwa na shetani na hawaoni. Ni nini shetani amefanya? Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 8 na 9 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu tu. Sikia vile Yesu anasema, hawa watu huniabudu bure. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya ibada wanayofuata sio ya Biblia, sio ya neno la Mungu, sio kulingana na amri za Mungu, ni maagizo ya wanadamu. Hizo ndizo ibada tulizo nazo duniani, ya kwamba wanadamu wanamwabudu Mungu kulingana na maagizo ambayo wamepatiwa na wanadamu wenzao, labda mababu zao, labda viongozi wa dini, labda familia yao, labda hisia zao na tamaa zao. Alafu wanafundishwa kimaagizo, maagizo ambayo hayako kwa neno la Mungu. Hilo ndilo tatizo tulilo nalo. Na Yesu akasema hiyo ibada ameita ni ya bure. Ibada ya kweli ni ile inayomwabudu Mungu kulingana na vile anavyosema katika neno lake. Na ibada za uongo zote duniani, shida ambazo ziko nazo ni kwamba ibada ya uongo inakuanga characterized by violence and murder. Manake ni kwamba sura kubwa ya ibada za uongo ni kuwalazimisha watu, ni kuwakalia watu wakali na hata kuwaua. Mtu akicross line yako, kifo. Kwa sababu ya nini? Eti kwa sababu ya ibada. Hiyo ndio shida tumeona Abel akiuawa na ndugu yake Kain, ambaye alikuwa ndugu yake mkubwa. Kain alipoona ya kwamba Abel ibada yake imekubalika, alikasirika mpaka akamuua. Na ndio shida tunayo duniani sasa hivi. Kuna madhehebu kama ya Kiislamu, ukicross line yao wewe kifo. Mbona uue mtu kwa sababu ya ibada? Si umwache Mungu ajitetee mwenyewe? Acha Mungu ajitetee. Mungu ana namna ya kujitetea, usimtetee Mungu kwa namna ama kwa jinsi ya kuweza kuwaua watu. Hapana. Ni kwamba Mungu ana ushahidi wa kutosha ambao anajitetea nao kulingana na ibada yake. Hiyo ndio shida tulio nayo katika dhehebu ama dini kama ya Kiislamu. Hiyo ndio shida tulio nayo katika madhehebu yanayopatikana China, huko India, huko Urusi na nchi zile ambazo ni za paganism. Wakristo wana matatizo kwa sababu ni dini ambazo hazina maana, hawajui misingi yao, hawaoni inatoka wapi inaenda wapi, hawana sababu ambayo wanaweza kukuambia ya kweli ya ibada, lakini ukienda ukicross line yao wanakuua, wanakutesa kwa sababu hiyo ni ibada ya uongo. Na hata katika ulimwengu wa Kikristo tunaona Yesu akiwaambia wanafunzi yake ya kwamba watawatenga na masinagogi ama watawadisfellowship, watawafuta kutoka kwa ushirika, wawafukuze kutoka makanisani, na wakati unakuja ambapo yeyote anayewaua anadhani ya kwamba wa kuwaua anamtumikia Mungu. Hili swala tumeliona katika historia ya Kikristo ya kwamba Wakristo wameuawa na Wakristo wenzao waliodhani ya kwamba wao ndio wanaojua ibada vizuri kuliko wengine. Tumesoma ya kwamba Lucifer mbinguni alisema, nitapepa kiti changu cha enzi, nikipeleke nipite nyota za mbinguni, nikiweke kwenye mlima wa ibada, mlima wa kusanyiko wa kumwabudu Mungu, mimi kiti changu kiwe tena juu ya kile cha Mungu, eti niabudiwe kama Mungu. Hapo nimekusomea Isaya 14 mstari wa 12 hadi 14. Ndivyo Lucifer alivyosema ya kwamba atainua kiti chake cha enzi Akipeleke kiwe juu ya kiti cha Mungu, yeye aabudiwe kama Mungu. Likaleta tatizo mpaka akafukuzwa kutoka mbinguni. Akaanzisha vita ya ibada mbinguni, akawadanganya malaika, malaika wengi wakamfuata na wakatupwa naye kuja duniani kwa sababu ya kutaka kuabudu Mungu ama kuabudiwa kama Mungu. Wakafukuzwa kutoka mbinguni. Hilo ndio tatizo, na hiyo ndio ama hicho ndicho kiini cha mizozo yote ya kiibada katika ulimwengu wetu. Tunaona ya kwamba baada ya kufanya vita mbinguni na kufukuzwa, shetani amekuja hapa duniani. Amewatesa watu, amewasumbua watu, amewaletea matatizo, ameleta ibada za uongo. Watu wengine ni wapagani, wengine wanaabudu viumbe vya Mungu, wengine wanaabudu jua, wengine mwezi, wengine wanaabudu kazi zao, wengine wanaabudu mambo mengi ambayo yanaabudiwa. Na katika ibada hizo, ibada yoyote ambayo sio ile ambayo Mungu ameagiza katika neno lake, ujue ya kwamba ni ibada ya shetani. Na ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu wanateswa sana. Shetani aliposhindwa na Yesu pale kwenye jangwa, alianza kumtesa Yesu. Akautesa mwili wa Yesu msalabani mpaka Yesu akafa, lakini akafufuka tena. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, wanafunzi wake aliowaacha akawatuma waweze kupeleka Injili. Shetani amewatesa. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi ndilo kanisa ambalo ni mwili wa Yesu. Bado akaendelea kutesa mwili wa Yesu. Wapagani wa Kirumi na wakati ule wa kipapa wakatesa watu ambao walikuwa ni mwili wa Kristo kwa sababu ya ibada. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu anawapigania watu wake katika hizo enzi zote na katika hizo nyakati ngumu. Mungu amewatetea watu wake, amewapigania na kuwainua hata kama wamekufa. Wengi ambao wamekufa wamepumzika wakingojea ufufuo Yesu atakaporudi mara ya pili. Tunaona ya kwamba vita ya mwisho wa ulimwengu huu ambayo tunakabiliana nayo sasa. Mimi na wewe tunaishi katika kipindi ambapo shetani ana hasira sana, maana muda wake ni mfupi vile ambavyo maandiko matakatifu yanasema. Vita kuu itakuwa juu ya sabato ya Mungu. Hiyo ndiyo vita kuu tuliyo nayo. Maana kuna siku mbili za ibada ambazo ni kama zinashindana. Siku ya Mungu ambayo ni sabato ya Biblia, na siku nyingine ni Jumapili ambayo ina misingi ya ibada za kipagani. Lakini imeletwa, imeingizwa kanisani, imepatizwa, sasa imekuwa ni siku ambayo ni ya Kikristo in quotes. Sio Kikristo kulingana na maandiko matakatifu, bali Ukristo kulingana na vile ambavyo watu wanafikiria. Ni kwa nini basi shetani anapiga sabato vita? Sababu ni hii. Amri ya Mungu ya 4 katika amri za Mungu 10 inasema ikumbuke siku ya sabato uitakase. Inamdhihirisha Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sitafanya kazi zako, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini? Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakaza. Sabato inamdhihirisha Mungu kama muumbaji, inamdhihirisha Mungu kuwa mfalme wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, na ofisi yake ni kwamba yeye ni muumba. Yeye ni Mungu, tena muumbaji, tena mfalme wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Na cha ajabu ni kwamba amri ya Sabato ndio amri ya katikati katika amri 10 za Mungu. Ukihesabu maneno yote kuanzia Mungu akasema mambo haya, akasema mimi ndimi Bwana Mungu wako. Uanzie neno mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, na umalizie neno la mwisho katika amri 10 za Mungu. Ukijumuisha hayo maneno yote, neno la katikati liko katika amri ya 4 ya Sabato. Katika lugha yoyote ile ulionayo, wewe hesabu, utaniambia baadaye. Ukiangalia kwa Biblia yako, iwe ni ya Kiswahili, iwe ni ya Kiingereza ama kwa lugha ya mama yako, hayo yote ukihesabu maneno yote yaliyoko, alafu gawe mara mbili, neno la katikati liko katika amri ya 4. Amri ya 4 ndiyo kama ule mti wa katikati ambayo Adam na Hawa walipewa, ya kwamba wakiula watakuwa wamevunja amri za Mungu. Ni kwamba hiyo ndiyo test ya mwisho ambayo ni kama tunda la katikati katika amri za Mungu 10. Na ndio sababu imekuwa target ya shetani, ameitarget Sabato sana.
Na zaidi ya kuwa ni amri ya Mungu, shetani anachukia amri za Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8 inasema, yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Dhambi ni nini? Ni kuvunja amri za Mungu. Kwa hivyo shetani alichukia amri za Mungu akazivunja tangu mwanzo. Na sasa anapiga vita amri za Mungu. Yeyote atendaye dhambi anamsaidia shetani katika vita yake ya kupiga amri za Mungu vita. Ni kwa sababu gani hii kubwa shetani anachukia amri za Mungu? Ni kwa sababu the law is the foundation of God's throne. Kiti cha enzi cha Mungu kimewekwa msingi wake juu ya amri zake. Wewe angalia uumbaji mwingine wote, kila kitu in nature kinafuata amri. Mwanadamu peke yake ndiye anavunja amri za Mungu, lakini viumbe wote, uumbaji kwa ujumla wote uko in order, una mpango wake, kuonyesha ya kwamba Mungu mkuu amefanya hayo na ameweka sheria za kuweza kuongoza kila kiumbe katika uumbaji wake. Mwanadamu peke yake ndiye anayevunja amri za Mungu. Kwa hivyo shetani anachukia amri za Mungu kwa sababu kiti cha enzi cha Mungu msingi wake ni kwenye sheria yake. Yanapatikana wapi hayo? Zaburi 89 mstari wa 14 inasema, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Kwa hivyo kiti cha Mungu amekiweka kwenye msingi wake katika haki na hukumu. Anasema in justice and in righteousness. Hayo yote yanatokana na sheria. Kwa hivyo ndio sababu shetani anapiga sheria za Mungu vita, ili aweze kung'oa ufalme wa Mungu ama aweze kung'oa msingi wa utawala wa Mungu, lakini hawezi. Kiti cha Mungu kimeimarika, ibada ya Mungu imeimarika, watu wa Mungu wameimarika, na anazidi kuwatayarisha waweze kumtetea. Nami hivi leo ninaleta hili somo kwako ili kwamba uweze kujitayarisha. Ujue ya kwamba adui ametarget amri za Mungu. Asikutumie sasa kwa kuvunja amri za Mungu, na asikutumie siku zijazo hivi karibuni kuvunja amri moja ya Mungu. Lakini ningependa uzingatie sana swala la kuweza kujitayarisha ama matayarisho makuu ambayo yatakuwezesha kuvuka kipindi hiki kigumu ndipo uweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unapoona katika ile Ark of the Covenant zamani, juu yake kulikuwa na kile kiti cha enzi cha Mungu. Kulikuwa na malaika wawili na kiti cha Mungu juu ya amri za Mungu, kuashiria ya kwamba amri za Mungu ndiyo foundation ya kiti cha Mungu. Mungu ni mwenye ukweli na Mungu ni mwenye rehema na ni mwenye upendo. Mambo yake yote anayafanya kwa upendo. Kwa hivyo tusingatie hilo, tusije tukapotea, ya kwamba shetani anapiga vita amri za Mungu, na atendaye dhambi anamsaidia shetani katika vita dhidi ya Mungu. Na mimi sitaki kwamba uweze kumsaidia shetani, nami sitaki kumsaidia kwa namna yoyote. Bwana asifiwe, kwa sababu ameliweka ndani ya moyo wangu na ameweka nia ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu, ya kwamba amenitia nguvu niweze kushinda dhambi, niweze kuwa mshindi na kushiriki naye katika ufalme wake milele. Na wewe pia mwaliko kama huo ndio wako, na ndio maana somo hili nimelileta kwako. Bado nakuelekeza kwenye somo la ni kwa nini ulimwengu unakabiliana na ibada ya lazima ya Jumapili. Nitakuonyesha ni kwa nini, ambayo ndio naendelea, nikuonyeshe ni lini haya yatafanyika, ama ni ishara gani zitaonyesha na ni nini kitaweza kufanyika, ndipo uweze kuwa tayari. Sasa tuende kwa sehemu nyingine ambayo inasema ya kwamba shetani yeye kiti chake amekiweka msingi wake kwenye uongo. Yohana 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikamana na kweli, maana hamuna kweli ndani yake. There is no truth in him. Hamuna kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni muongo na baba ya huo uongo. Waongo. Waongo mko wapi? Wakristo ambao wanajiita Wakristo lakini bado ni waongo tangu asubuhi mpaka jioni. Mko wapi? Mnajiita kwamba ni watoto wa Mungu. Fungu ndilo hilo limekuambia ya kwamba asemaye uongo ni wa Ibilisi, ni wa baba yao Ibilisi.
Maana yeye ni muongo na there is no truth in him. Hakuna ukweli ndani ya shetani. Akikwambia jambo ujue kwamba ni uongo. Na tumesoma na narudia kusoma ya kwamba shetani alifanya dhambi tangu mwanzo, akavunja amri za Mungu tangu mwanzo. Biblia inasema kiti cha enzi cha Mungu kiko wapi? Neno la Mungu linasema ya kwamba kiti cha Mungu kiko mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi 11 na mstari wa 4, Psalms 11 verse 4 inasema Bwana yuko ndani ya hekalu lake takatifu. Bwana yuko kwenye kiti chake cha enzi mbinguni. Kwa hivyo Bwana kiti chake kiko katika hekalu patakatifu huko juu mbinguni. Hapo ndipo kiti cha Mungu kipo. Na patakatifu pa mbinguni ndipo Mwokozi Yesu anahudumia kukuosha dhambi, ewe dhambi mwenzangu. Na anakuombea mbele ya Baba ili uweze kutakasika, uweze kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Na kiti cha shetani kiko wapi? Na shetani anaishi wapi? Achana na hizi sarakasi za watu wa Illuminati. Eti nilipelekwa mpaka baharini, nikakutana na shetani sijui chini ya bahari wapi wapi. Wacha nikuambie neno la Mungu linasema nini, shetani anaishi wapi? Shetani anaishi Vatican. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 12 na 13 inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, ninajua unakoishi ni kule ambako shetani ana kiti chake cha enzi, ambako ndiko anakoishi shetani. Neno la Mungu likipeana ujumbe kwa kanisa la Pergamo, na wale ambao mmesoma huu unabii, ni kwamba kanisa la Pergamos lilikuwepo katika enzi ya miaka ya AD 313 mpaka AD 538. Na makao makuu ya dini kipindi hicho yalikuwa wapi? Yalikuwa Vatican Rome. Na anasema ya kwamba hapo ambapo uko wewe kanisa la Pergamo ndipo shetani ana kiti chake cha enzi, na hapo ndipo shetani anakoishi. Leo umejua shetani anaishi wapi? Na umejua ni kwa nini Vatican inaitwa Vatican. Vatican ni jina ambalo ni la lugha yao, linamaanisha Vatican, maanake a divining serpent, yaani nyoka aganguaye, nyoka apigaye ramli. Na ni mji ambao unaitwa a city of seven hills, imewekwa juu ya mlima, maana hata neno Pergamo linamaanisha mwinuko. Kwa hivyo kulingana na maandiko matakatifu, shetani ana kiti chake Vatican, na hapo ndipo anapoishi. Mengine haya eti baharini, achana na sarakasi za shetani. Atakuzungusha mpaka uchoke. Shika kile ambacho neno la Mungu linasema. Na ndio maana yule mwakilishi wake ambaye ana ofisi yake huko Vatikani, ana kiti cha enzi huko, wale ambao mmeona hizo picha, ana kiti chake cha enzi kule kwa lile kanisa kuu la huko, na kando yake amechonga malaika wawili. Amechonga malaika makerubi, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Sasa na yeye ni Mungu. Amezungukwa na makerubi na malaika. Kwa hivyo leo umejua ukweli. Na ndio maana nikakwambia ya kwamba siwezi ogopa kukuambia ukweli ambao najua ya kwamba utaweza kukusaidia. Na ibada ya Jumapili imetoka wapi? Imeanzia huko Rumi. Historia inatuonyesha ya kwamba miaka ile ambapo mfalme Constantine alibadilika akawa Mkristo miaka ya 321 AD, hata ukigoogle limeandikwa ya kwamba shetani, yani huyu Constantine akasukumwa na shetani akaweka amri ya kusema ya kwamba watu waweze kuabudu siku ya jua ambayo ndiyo Sunday. Hapo ndipo ilipoanzia. Na kwa kufanya hivyo kanisa likageuza ama likabadilisha amri ya Mungu ya 4 na kuweka Jumapili badala ya Sabato. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 17 ya kwamba Yesu alisema mimi sikuja kubadilisha amri, na akasema mpaka mbingu na nchi zipite, amri hata nukta moja haiwezi kapita. Kwa hivyo na hawa ambao wamebadilisha Sabato, je, mbingu na nchi vimepita? Hapana. Mbona wamebadilisha? Ni kwa sababu wanamsaidia shetani katika kupinga ama kupiga amri za Mungu. Kwa hivyo, na sababu nyingine ambayo inamfanya shetani kupigana na Sabato ni kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 58, Isaya 58 na fungu la 13, Mungu anasema Sabato ni siku yangu takatifu. Kwa Kiingereza anasema my holy day, siku yangu takatifu. Kwa hivyo Mungu hana sababu yoyote ya kubadilisha hii siku. Hawezi akabadilisha aseme eti kwa sababu Yesu alifufuka. Kwa Kufufuka kwa Yesu ni more important kuliko kifo chake. Kifo chake kimelipa deni letu. Ufufuo wake umehakikisha tena wokovu wetu. Haya mambo yote ni ya muhimu, lakini hakuna msingi katika hayo uwezao kubadilisha amri za Mungu, maana Yesu anasema hawezi akabadilisha amri za Mungu na haziwezi zikabadilishwa. Yeyote ambaye anabadilisha amri za Mungu anaenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hivyo ningependa ndugu yangu unifuate ninapoendelea kukufunulia haya, ni kwamba Yesu pia anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Katika Marko 2 mstari wa 28 Yesu anasema he is the Lord of the Sabbath. Kwa hivyo ukisema ya kwamba mimi nampenda Yesu ni Bwana katika maisha yangu, kumbuka kwamba huyo Bwana katika maisha yako tena ni Bwana wa Sabato. Huwezi kuharibu Sabato ya Bwana wako na useme ya kwamba unampenda Bwana Yesu na unavunja Sabato yake, maana anasema ni yake. Zingatia hilo na ujiulize sana kwamba ni nini umefanya. Sabato inamumulika Mungu, Sabato inamtambulisha Mungu, Sabato inamuonyesha Mungu kama Mungu na tena inamuonyesha kama mfalme wa mbingu na nchi, na anasema ya kwamba yeye ni muumbaji. Hiyo ndio sababu ambayo shetani imemfanya aweze kupinga Sabato sana. Sababu nyingine ni kwamba Sabato ni ishara inayoonyesha ya kwamba Mungu anatutakasa. Unaposoma katika kitabu cha Ezekiel 20 verse 12 anasema tena niliwapa sabato zangu ili ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kwamba mimi Bwana ndiye niwatakasaye. Kwa hivyo sabato ni ishara ya kutakaswa kwako kutoka kwa dhambi. Waliotakaswa dhambi hawavunji siku ya Sabato, kwa sababu kwa kuvunja amri za Mungu hapo ni kwamba haujatakaswa. Waliotakaswa hawawezi wakavunja Sabato ya Bwana. Na anasema ya kwamba Sabato inamtambulisha Mungu. Katika hiyo hiyo Ezekiel anasema ya kwamba Ezekiel 20 verse 20 anasema niliwapa Sabato zangu ili waweze kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu. So Sabato ni ishara. Mbona shetani anawakabili na vita hawa wa Sabato? Mbona shetani anawachukia watunza Sabato? Mbona target yake ni kuwaondoa katika uso ama kutoka katika ibada ya Mungu? Kuna sababu. Vile tumesoma hapo juu ni kwamba shetani anachukia amri za Mungu na hataki aone amri za Mungu. Duniani hataki aone wanaomwabudu Mungu katika siku ya Sabato, kwa sababu Sabato inamtambulisha Mungu. Akiona wa Sabato na akiona sana sana wa Sabato ambao wanaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, hasira yake inawaka sana, na ndio maana anaunda mipango ya kuweza kuangamiza. Sababu kuu ambayo inamfanya shetani anachukia wa Sabato ni kwa sababu wanataka kudhihirishia ulimwengu ya kwamba amri za Mungu ni za haki, amri za Mungu ni za kweli, na ya kwamba amri za Mungu sio mzigo, vile ambavyo shetani amekuwa akisema katika miaka yote tangu mbinguni ya kwamba amri za Mungu ni mbaya na akasipiga vita. Tunasoma ya kwamba kanisa ndilo the body of Christ, ndio mwili wa Yesu. Kwa hivyo bado shetani anaandama mwili wa Yesu na kuutesa. Katika kitabu cha Wakorinto tunaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba waumini wake ndio mwili wa Yesu. Anasema 1 Corinthians 12 verse 27 anasema sasa ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni sehemu ya mwili huo. Kwa hivyo kanisa safi, kanisa la kweli ndio mwili wa Yesu, na kila mshiriki wa kanisa hilo ni kiungo katika huo mwili mtakatifu wa Yesu. Na katika sababu ya pili ni kwamba Wasabato ni witnesses of God. Wanapeana ushuhuda ya kwamba Mungu ni wa kweli na Mungu ni mwokozi, anaokoa na akiokoa anaokoa kabisa. Hakuna balance. Mungu akikuokoa kutoka kwa dhambi, anakuondoa kutoka kwa dhambi kabisa na hakuna kurudi katika dhambi tena. Kwa hivyo ni witnesses. Maana katika kitabu cha Isaya 43 verse 10 to 12, Isaya 43 mstari wa 10 hadi 12 anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, ili mpate kunijua na kuniamini na kutambua kwamba mimi ndiye. Mimi, naam, mimi ndimi Bwana, zaidi yangu hakuna mwokozi. Nimedhihirisha, kuokoa na kutangaza. Mimi wala si Mungu mgeni katikati yenu. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, kwamba mimi ndimi Mungu. Amerudia lile jambo ambalo anasema katika Ezekiel ya kwamba Ezekiel 20 mstari wa 20 kwamba Sabato mkitunza ni ishara kwamba mnanijua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu.
Na amesema ya kwamba ninyi ambao mnashika amri ya Mungu, ambao mnashika mpaka Sabato, anasema ninyi ni mashahidi kwamba muweze kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu. So ni watu ambao wanamuinua Mungu, wanamuinua Yesu, na kupitia kwao utaona utakatifu wa Mungu. Kwa hivyo katika hili neno ambalo tumeliona, anasema ya kwamba yeye anaokoa na kudhihirisha na kutangaza. Yes, Mungu akikuokoa hakufichi, anadhihirisha wazi kwamba hii ndiyo kazi ambayo nimeifanya. Na hii ndio sababu kuu ambayo inamfanya shetani akasirike. Ni kwa sababu anaona watu ambao wanamfanana Mungu. Ni mfano ambao anaweza kutoa ni kwamba katika watu ambao hawajamwamini Mungu ama hawamjui Mungu, wakiwa na watoto na hawa watu wawili, tuseme ni wababa wawili, wanachukiana sana, chuki ambayo ni ya kufa na kupona, chuki ambayo ni mbaya kabisa ya kutakiana kifo. Huyu mbaba mmoja akiona watoto wa mbaba huyu mwingine anakasirika, na sana sana akikutana na watoto ambao wanamfanana, anakasirika, naona huyu mtoto huyu anafanana na baba yake, anamkumbusha hasira aliyo nayo kwa baba yake. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya, ya kwamba anapoona watoto wa Mungu anawakasirikia, kwa sababu watoto wa Mungu wamebadilishwa kwa neema ya Mungu mpaka wamemfanana Yesu, wana tabia ya Yesu. Sisemi wale ambao wanajiita watoto wa Mungu lakini wanatenda dhambi, wanavunja amri za Mungu, wanaishi kama walimwengu. Sisemi habari zao, nasema watoto wa Mungu wa kweli ambao wanafuata kweli, wametakaswa kwa kweli, wanamwamini Mungu, wanamwamini Yesu, amewaokoa, amewasafisha, na kila siku they are growing in grace, wanakuwa katika neema ya Mungu ambayo inawabadilisha na kuwakamilisha kila siku. Wanazidi kutafuta utakatifu wa Yesu na wanazidi kureflect the image of Jesus. Karakta yao, tabia yao inamuakisi Yesu, inamwakilisha Yesu katika ulimwengu huu. Hao ndio watu ambao shetani anawakasirikia. Hawa wengine ambao wanajiita Wakristo lakini bado wanaishi kwenye dhambi ni wasaidishi wa shetani, maana wanamsaidia katika kuvunja amri za Mungu na kutangaza ya kwamba amri za Mungu ni ngumu. Tumeona kwamba shetani anakasirikia Wasabato kwa sababu wanamdhihirisha Mungu. Tukumbuke hivi, tangu mwanzo wa vita kuu hapa duniani, shetani amekuwa akisema ya kwamba amri za Mungu ni ngumu na haziwezi kutunzwa. Ndio sababu anapofika mbinguni kipindi cha Ayubu, Mungu anamuuliza, haumuoni Ayubu kwamba anachukia dhambi? Anasema hapana, umejenga a fence around him ambayo ni ngumu sana. Umemzingira na ua fulani ambao siwezi nikauingia. Ndio, Mungu anawazingira na hiyo fence, na hiyo fence ni ya haki ya Yesu. Hawezi wakaingia, hawezi akawaweza, maana wameamua kabisa. Na ukumbuke kwamba mwanadamu atafikia upeo kama huo, kwamba anaishi maisha ambayo shetani hata akimkutana naye anasema huyu mtu huyu amenishinda. Na hiyo inawezekana katika maisha haya, na hiyo ndio sababu ya wokovu. Kwa hivyo shetani amekuwa akisema ya kwamba amri za Mungu haziwezi zikatunzwa, na anapoona kuna watu ambao wanajaribu kutunza amri anakasirika, na anataka target yake ni kwamba afanye walimwengu wote wavunje amri za Mungu, ndipo amrushie Mungu matope usoni kwamba kazi ambayo naifanya hapa ni ya bure kabisa. Lakini Mungu anazidi kutayarisha watu ambao watakuwa hai katika huu ulimwengu kipindi hiki cha mwisho, ili waweze kudhihirishia ulimwengu ya kwamba Mungu ni Mwokozi na sheria zake ni takatifu. Tunaposoma katika kitabu, kuna kitabu ambacho tunasoma ni kwamba Mungu anawaweka kama expert. Ni expert kwamba hawa ndio nimeokoa. Ukitaka kuona expert ndio hawa. Yeyote ambaye anatembea kulingana na amri za Mungu. Watakatifu wa miaka yote huwa wanakufa na kulala. Isaya 57 fungu la kwanza na la pili nasema ya kwamba watakatifu huondolewa wapumzike mavumbini, waepushwe na maovu. Kwa hivyo watakatifu wamekuwa wakilala, wakilala miaka yote, wamelala mavumbini. Lakini watakatifu wa kipindi hiki cha mwisho, Mungu anatayarisha watakatifu ambao atawadhihirishia ama atawadhihirisha mbele za watu na kusema ya kwamba here they are. Anapoulizwa swali ya kwamba Mungu, wako wapi wale ambao unasema ya kwamba wanadhihirisha kwamba we ni mwokozi wakiwa hai, sio wale wamelala, wakiwa hai wamepita laini ya kuweza kufanya dhambi, anasema they are here. Hiyo ni katika kitabu cha Revelation chapter 14 verse 12. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Kwamba wako hapa ambao wanatunza amri za Mungu na imani ya Yesu. So Mungu anapoulizwa katika kipindi hiki cha mwisho ya kwamba uko na nani? Una watu, anasema here they are. Jitayarishe uwe mmoja wao ambao Yesu atakupoint aseme here they are, wanaodhihirisha haki ya Yesu wakiwa hai duniani katika kipindi hiki.
Na ndio wale tunasoma ya kwamba Mungu atawasimamisha kama expert ya siku hizi za mwisho. Shetani ana wake ameteka ulimwengu wote, na Mungu ana wake ambao anawatayarisha. Na akiwatayarisha atawadhihirisha hicho kipindi kitakapokuwa kimefika. Na pia Mungu anawatumia hawa wa Sabato, maana imani yao ni ya kutunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Na katika kitabu cha Psalm 8 verse 2, Zaburi 8 mstari wa 2 anasema, mdomoni mwa watoto wachanga na wanyonyao umeamuru sifa kwa sababu ya watesi wako, kumnyamazisha adui na mlipiza kisasi. Kwa hivyo Mungu anawatumia kama watoto wadogo kumnyamazisha adui. Adui amepiga kelele ya kwamba mwanadamu hawezi, lakini Mungu anawatumia wapi? Hawa ambao wananyonya maziwa ya Mungu, maziwa ya Roho, ndio anawatumia. Ndio wale katika Petro wa pili anasema ya kwamba kwa hiyo wekeeni mbali uovu wote na udanganyifu wote na unafiki wote na wivu na masingizio, na kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya Roho. Nyonya maziwa ya Roho kutoka katika neno la Mungu, uweze kushiba, uweze kugrow, ndipo Mungu akutumie kumnyamazisha adui. Hiyo ndio kazi Mungu anafanya, na ndio sababu shetani ana hasira nao. Na tunaangalia ya kwamba hawa watu ambao ni Wasabato, mafundisho yao na lengo lao na imani yao na kiini chao na kutaka kwao na kutafuta kwao ni katika Revelation chapter 12 verse 17, inasema wanatunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Hiyo ndio imani safi ya Kisabato. Wale ambao ni waongo, je, katikati yao wana sehemu yao, tutaiona huko mbele. Lakini Petro ametuambia ya kwamba wekeni mbali uongo wote na unafiki wote na udanganyifu wote na ujanja wote, munywe maziwa ya Roho muweze kukua katika imani. Hiyo ndiyo ibada kamili. Na ukumbuke ya kwamba sitaki upotee, ninakuelekeza kwenye ibada ya lazima ya Jumapili, na ndio inakuja na inakuja hivi karibuni. Ndio maana nakuelezea kimafundisho na kimaandiko uweze kuelewa, ili msingi wako uweze kuwa imara, usije ukatingizwa. Hawa ambao ni watoto wa Mungu wakoje, ambao watakabiliana na huyu shetani siku hizi za mwisho, kipindi ambapo ulimwengu unataka kuwalazimisha waabudu kulingana na vile ulimwengu unataka na sio kulingana na vile Mungu anataka, watakuwa namna gani? Revelation chapter 12 verse 17 ndio sasa nataka nikusomea na ufuatane nami kwa ile fungu. It's important, ni la muhimu sana uelewe ile fungu. Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Anasema akaenda kufanya vita na wazao, the remnant of her seed. Seed, wazao ama mbegu yake takatifu iliyosalia. Ndio maana wanaitwa kanisa la masalio. Hii seed iko namna gani? Sikia vile iko. Yohana anasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 na mstari wa 9 ya kwamba wale ambao wana hii seed ya Revelation chapter 12 hawatendi dhambi. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Huo ndio wokovu. Haya mengine unayosema ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila kutenda dhambi, hapo ni kumaanisha ya kwamba haujajua salvation ni nini na haujajua Yesu alikuja kufanya nini duniani. Amesema hivi, aliyezaliwa na Mungu uzao wake unakaa ndani yake, the seed. Seed ya Mungu inakaa ndani yake, na seed ni Jesus. Seed, it's the word of God. Jesus is the word of God. Huyu seed ambaye ni Yesu akikaa ndani yako, hakuna room ya dhambi tena. Na wale wanaojiita Wakristo wanatenda dhambi ni kwamba hawajaunganika na Yesu na hawajamjua Yesu. Wakimjua atakaa ndani yao na hawatatenda dhambi. Na hawa ndio Wasabato ambao watasimama katika kipindi cha mwisho. Watakuwaje? Hawatendi dhambi. Wamepita hiyo laini, wamepita huo mpaka, wamevuka huo mstari wa kutenda dhambi. Kwa jinsi gani? Kwa neema. Hiyo ndio kazi ya Mungu ama neema ya Mungu. Anasema ya kwamba neema ya Yesu iletayo wokovu imefunuliwa kwa watu wote ambao ni Wayahudi, ambao ni Wayunani, mpaka Waafrika weusi kama mimi, wote neema ya Mungu ikiwafikia wanakuwa watoto wa Mungu ambao hawawezi wakatenda dhambi tena. Hilo ndilo lengo la wokovu.
Na huo ndio wokovu wa milele. So Mungu anawatayarisha Wasabato waweze kuacha dhambi, waishi maisha ya utakatifu, ndipo vita itakapowakabili wawe kwamba wako kwenye utakatifu wa Mungu, ni watakatifu na hawawezi wakatikiswa, hawawezi wakatingizwa, wanakuwa, they grow. Upande ule Petro ametuambia grow, mnywe maziwa muweze kugrow. Na we Mkristo ambaye haukunywi maziwa ya kiroho, hausomi neno la Mungu, hauishi kulingana na neno la Mungu, neno la Mungu alikuongozi kulingana na neno la Mungu vile ambavyo linasema, basi wewe haujafikia huo utakatifu. Ikiwa haukunywi maziwa ya kiroho, basi wewe bado ni, yaani sijui hata nikuite namna gani, sijui nikuite dwarf, yaani mbilikimo kiroho ambaye hakui. Ama labda alikufa kiroho zamani akakauka, ni vile watu hawajui ya kwamba amekauka. Ni nini shetani atatumia? Atatumia muunganiko wa kanisa na serikali. Kipindi cha Yesu nini kilifanyika? Kumbuka kwamba Wayahudi, viongozi wa Wayahudi ambao walikuwa makuhani na waandishi, wale ambao ni walimu wa sheria na viongozi wa makuhani, walishirikiana na serikali ya Rumi kumsumbua Yesu na kumwangamiza na kumweka kwenye msalaba. Na katika kipindi cha mwisho mbinu ndiyo hiyo hiyo, shetani atatumia dini ikiungana na serikali ndipo waweze kuwatesa watu. Haya mambo yatafanyikaje? Yameelezwa vizuri sana katika kitabu cha Ufunuo, ndicho nataka nikusomea sasa. Nimeingia kwa lile swala letu la Sunday Law. Anasema Revelation chapter 13 verse 16 and 17. Siendi nianze kukufundisha Revelation chapter 13 nzima, maana ninaamini kwamba naongea na msabato ambaye amesoma neno la Mungu, amesikia haya mambo yote tangu zamani, kwamba yule mnyama ni mnyama wa pili yule ambaye anafanana na mwana kondoo ni serikali ya Marekani, ambayo Waprotestanti wake wataunganika na serikali waweze kupitisha sheria tena ya watu kuabudu siku ya Jumapili vile upapa ulifanya zamani. Na upapa utashirikiana nao, maana atafurahi ya kwamba watoto wake washarudi kwa mama yake, sasa watashirikiana naye kumwaibisha Mungu. Ufunuo inasema, naye awafanya watu wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Ni kwamba serikali ya Marekani ndio itakuwa ya kwanza duniani kuwalazimisha watu waweze kuabudu siku ya Jumapili. Na mataifa mengine ya duniani yatakuwa ile bendera ufuata upepo. Kama Kenya yetu, ni kusikia tu wamesema hivyo na sisi tuko nyuma yake. Mataifa mengine ya duniani ni kufuata tu. Lakini Marekani ndipo haya mambo yataanzia. Na jambo ambalo ningependa kufafanua ni kwamba inasema ya kwamba watu watatiwa alama fulani kwenye uso ama kwenye mkono, na asiye na hiyo alama asiweze kununua wala kuuza. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba oh, hiyo alama ya kutouza kutonunua ni kitu ambacho ni cha kiroho, kiko kwa mind ama kukubaliana nini nini. Sikiza, haya ni masuala ya binadamu, na neno limesema wanadamu watawalazimisha wanadamu wenzao wapokee ishara fulani ama alama fulani, ndipo mtu ambaye hana hiyo alama hawezi akanunua chochote wala kuuza chochote. Duniani ni kwamba utakuwa cut off, hautaishi kwa sababu hauwezi kununua wala kuuza. Ila sasa hiki ni kitu gani ambacho kitambulisha kwamba wewe ni mwabudu Jumapili ya lazima ndipo ukataliwe kuuza wala kununua? Hata ukienda kwa mama mboga, hata ukienda kwa bodaboda, atajuaje kwamba wewe ni mtunza Jumapili aweze kukupepa ama wewe umekataa siwezi kukupepa? Maana chuki itakuwa mioyoni mwao na hawatataka kuwaona Wasabato. Utajulikanaje? Lazima kiwe ni kitu ambacho wanadamu wanatambua. Hilo tuelewane na wewe. Wacha kusema kwamba ni swala la kiroho, eti ni alama ya kiroho. Mwanadamu hana uwezo wa kuweza kumwekea mtu alama ya kiroho. Kwa hivyo kitakuwa ni kitu ambacho kinakutambulisha kwa namna fulani ya kwamba wewe umepokea hiyo alama. Ukionekana tu itahusisha uso ama itahusisha mkono wa kulia. Ni kitu gani hicho kitakuwa? Tunangoja tuone. Kikifika tutakijua. Maana inasema hicho kitahusishwa na sheria kali. Sheria itapitishwa kwamba watakao kataa kuabudu siku ya Jumapili ya lazima hawatanunua wala kuuza. Watatambulikaje? Watapewa kitu fulani ambacho kitawatambulisha. Hili ndilo swala ambalo Linajadiliwa. Ningependa nikusomea katika kitabu kimoja ama viwili. Kinapatikana katika kitabu cha Third Selected Messages, page 394, paragraph 4, au Third Manuscript Releases, page 189, paragraph 2, au Fourth Manuscript Releases, page 112, paragraph 1. Hivi vitabu ambavyo nimekuambia vya Roho ya Unabii, anasema hivi. Tutatafsiri na wewe sasa, tuanze. Be sure that the Sabbath is a test question, and how you treat this question places you either on God's side or on Satan's side. Anasema na kuhakikishia, na ni jambo la hakika kwamba Sabato ndio itakuwa swala kuu ambalo litakuweka kwa upande wa Mungu au kwa upande wa Shetani. Alafu sikia hii statement inayofuata. The mark of the beast is to be presented in some shape to every institution and every individual. Narudia. The mark of the beast is to be presented in some shape to every institution and every individual. Kwamba alama ya mnyama itapeanwa kwa kila taasisi na kila mwanadamu kwa namna fulani, kwa muundo fulani ama kwa umbo fulani. Nadhani hilo limekilia hayo mambo, kwamba alama ya mnyama itapeanwa kwa taasisi, iwe ni taasisi ya elimu, taasisi ya kimatibabu, taasisi yoyote ile itakuwa inapewa alama ya mnyama kwa umbo fulani, in some shape, umbo fulani ama muundo fulani wa kuwatambulisha. Na binadamu watakuwa wanapewa kwa umbo fulani, kitu fulani ambacho kitatambulika, kitakutambulisha ya kwamba wewe ushapokea hiyo alama, na kitahusisha mkono wa kulia ama kitahusisha uso, maana ni kwenye vipaji vya uso. Itakuwaje siku hiyo ikifika tutajua, maana itaambatanishwa na sheria ya kuabudu siku ya Jumapili. Na hapo ndipo tunasoma neno la Mungu linasema ya kwamba utakuwa ni wakati mgumu sana kwa watoto wa Mungu. Danieli 12 mstari wa kwanza inasema kipindi hicho Mikaeli atasimama, kutakuwepo na mateso makali, na wote ambao ni watoto wa Mungu watateswa ajabu, na watapata mateso ambayo hayajawahi onekana duniani tangu dunia kuumbwa mpaka kipindi hicho, na wakati kama huo hautakuwepo tena. Kwa hivyo ni wakati mgumu. Hata naona Sister White anasema ukweli ni wakati mgumu kwa sababu mwanzo mwanzo wa sheria ya Jumapili aliona damu ikimwagika duniani ajabu. Kwa hivyo ni wakati mgumu. Imani yako kwa Mungu ama imani ya Yesu ile ambayo tumeambiwa ya kwamba tushike ndio tu itakayokuwezesha kusimama katika kipindi hicho. Maana anasema wale wote watakaopatikana wameandikwa katika kitabu cha uzima wataokolewa na Mikaeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hawezi kuacha watu wake. Ataruhusu wengine ndio wamwage damu yao wakufe kama ushuhuda, ndipo watu wengine waweze kupokea ushuhuda, lakini rehema itakapofungwa zaidi ya hapa kutakuwa na mauaji mengine yoyote. Ninasikitika sana na ninawapa sana rambirambi zangu Wasabato. Wasabato gani? Wasabato wanaongojea alama ya mnyama. Kuna hata wengine wameweka traka kwa swala la mambo ya Sunday Law, inaenda wapi, imefika wapi. Lakini cha ajabu ni kwamba hawako tayari, hawajajitayarisha. Na kusomea statement moja ambayo ni ya huzuni sana, naomba uisikilize na tutatafsiri na wewe tena. Tuanze. Great Controversy, page 608, paragraph 2. Inasema, as the storm approaches, eti wimbi hilo litakapokuwa linakaribia, a large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position and join the ranks of the opposition. Ya kwamba watu wengi wengi ajabu ambao wanajiita kwamba ni Wasabato watatoroka, waache imani ya Kisabato, waingie kwenye upande wa kuabudu vile ambavyo upinzani wa Jumapili unavyosema. Yaani kwamba watu wengi bila idadi. Na nina haki ninaposema ya kwamba 99% of the church watatoroka kwenda kwenye ibada ya Jumapili.
Anasema ya kwamba wamezoea maisha ya kuishi kama walimwengu. Sasa hiyo sheria inapopitishwa, wao wako tayari kuipokea, maana hawaoni chochote. Wataanza kusema tu, si ni kuabudu tu, si tutaabudu tu. Lakini sio hivyo. Mungu anasema atakayeabudu, moto wa milele unamungoja na mapigo saba ya mwisho atakabiliana nayo. Kwa hivyo anasema ya kwamba, anazidi kusema ya kwamba wale ambao watavuka mipaka, they become the most bitter enemies of their former brethren. Watawachukia na kuwatesa wale ambao walikuwa ndugu zao. Ya kwamba ndugu zao watakapokuwa wanaletwa kwenye mahakama, hawa Wasabato, hawa wanaoongea vizuri, anasema hata wengine ambao wanaongea vizuri kabisa, anasema men of talent and pleasing address who once rejoiced in the truth employ their powers to deceive and mislead souls. Wahubiri wazuri sana tulio nao katika kanisa la Kisabato, ambao wakiongea watu wanacheka mpaka wanaanguka chini. Sana sana wapate kwenye matanga, ndipo utashangaa. Hawa wachekeshaji hawa, anasema watatumia uwezo wao kuwadanganya watu kwamba abudu vile ambavyo serikali imesema. Na watawatesa ama wataungana na watesi kuwatesa waaminifu wa Mungu. Statement nyingine ambayo inanipa huzuni inapatikana katika kitabu cha Testimonies volume 5 page 81 paragraph 1. Inasemaje? Inasema, many a star that we have admired for its brilliance will then go out in darkness. Wale Wakristo wanaoonekana kama nyota kanisani, kipindi hicho kikifika, watazimika waingie ndani ya giza. Na anasema ya kwamba kipindi hicho kikifika, wakati ambapo hiyo alama ya mnyama imetangazwa, anasema ya kwamba kanisa litaonekana ni kana kwamba linaanguka, lakini halitaanguka, litabaki, litadumu, lakini wale ambao ni wenye dhambi ndani ya kanisa watapepetwa wote watoke ndani. Hiyo ni Second Selected Messages page 380 paragraph 2. Nilikuambia download ufuatilie pole pole. Anasema kwamba watapepetwa wote watoe kanisani. Kanisa litaonekana kana kwamba linaanguka, lakini watabaki Wakristo safi ambao Mungu atakuwa amewatia muhuri na atawamwagia Roho Mtakatifu kwa nguvu ya Pentekoste, waende ulimwenguni na kutangaza ya kwamba tokeni Babeli watu wangu, maana Babeli umeanguka. Watu watoke kwenye ibada ya uongo waingie kwenye ibada safi takatifu ya Mungu ambayo inakubalika. Statement nyingine ambayo inanitia huzuni inapatikana katika kitabu cha Christian Service page 41 paragraph 1. Inasemaje? Inasema kwamba kati ya watu 20 ambao wameandikwa kwenye orodha ama kitabu cha kanisani ama register ya kanisani, kati ya watu 20 hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari kufunga historia yake katika ulimwengu huu. Kwa watu 20 hakuna hata mmoja ambaye yuko karibu ama yuko tayari. Ni huzuni sana. Ikimaanisha kwamba idadi itakayobaki kanisani ni chache sana. Na kumbuka hivi, wakati ambapo amri ya Jumapili itakapokuwa inatangazwa, itaashiria kufungwa kwa rehema kwa kanisa la Kisabato. Rehema itakuwa inafungwa kipindi hicho. Na anasema ya kwamba rehema itafungwa suddenly and unexpectedly. Itafungwa kwa ghafla bila taarifa, bila watu kutarajia. Katika kitabu cha Last Day Events page 230 paragraph 1. Jisomee mwenyewe, ndipo inasema ya kwamba when probation ends it will come suddenly, unexpectedly, at a time when we are least expecting it. But we can have a clean record in heaven today and know that God accepts us. Anasema ya kwamba rehema itafungwa ghafla bila kutarajia, lakini sasa hivi tunaweza kuwa na uhakika kwamba mbingu imetukubali kwa namna ya kufanya uamuzi mzuri ama uchaguzi mzuri wa kutembea na Yesu, kujitoa kwa Yesu ili akuendeshe katika maisha yako, kujitolea kwa Mungu, kumwabudu katika roho na kweli, vile ambavyo tulisema tangu pale mwanzo. Na ningependa hivi mjue hivi, hata kama kuna dalili zinazoonyesha ya kwamba Jumapili iko karibu kutangazwa, bado Jumapili kutangazwa kwake itakuja kama mshangao ama mshtuko. Itaushtukia tu ulimwengu, watashtukia ndio hiyo, mpaka Wasabato wataishtukia, na ndio sababu wengi watatoroka. Nimekuambia kuna Wasabato ambao wameweka Sunday Law tracker, wanaitrack ndio hii, wakiona hiki wanasema ndio hii, wakiona hiki, lakini hata wao Biblia inasema watashtuliwa, ila inabidi kwamba tuweze kuzingatia zile dalili ndipo tuwe tayari. Tujitayarishe. Cha muhimu ni kujitayarisha na sio kujua ni lini ama ni mambo yapi yanaendelea yamefikia wapi. Neno linasema hivi. Ningependa nikusomee vile Sister White anasema katika kitabu cha Last Day Events, page 66, paragraph 2. Anasema, Christians should be preparing for what is soon to break upon the world as an overwhelming surprise. Wakristo wajitayarishe kwa kitu ambacho kiko karibu kulipukia ulimwengu kama mshtuko wa ajabu, kama tukio la ghafla la kushangaza. Kwa hivyo the Sunday Law will come as an overwhelming surprise. Ni kitu cha kushtusha mpaka anasema ya kwamba Wakristo wa Sabato watashtukia, lakini hawatafurahia wala kuogopa. Watatulia, wangojee mwelekeo ama maelekezi kutoka mbinguni. Anasema, and this preparation they should make by diligently studying the word of God and striving to conform their lives to its precepts. Matayarisho ambayo tunatakikana sasa hivi kufanya ili tuweze kukabiliana na wakati huu ujao wa hii sheria ambayo tunangojea ni kwamba tusome neno la Mungu sana, tujue misingi yetu, tujue neno la Mungu linasema nini, ndipo hata ukipelekwa mahakamani utasema ninasimama kwa hii imani kwa sababu neno linasema hivi na hivi na hivi. Na ikiwa hausomi neno na umepelekwa mahakamani uulizwe maswali na wasomi, utajibu nini na hausomi na haujui? Sasa hivi unashtuliwa tu kidogo, hata hauna jibu. Wakristo wa Sabato, turudi kwenye neno, tuchunguze misingi yetu ya imani iweze kuwa thabiti, iweze kuwa imara. Kwa hivyo swala la Sunday iliyokuja, hata kama umeiwekea traka na unaiangalia inaenda wapi, mambo yanayofanyika kisiri ndiyo makubwa. Mipango ambayo imefanyika kisiri ni mingi kuliko ile ambayo unatania. Mambo yatakuwa yamekamilika kitambo yatokezee, kila mpango utakuwa umefanyika. Na anasema hivi katika kitabu cha Testimonies volume 5 page 449 paragraph 3. Anasemaje? Anasema church and state are now making preparation for the future conflict. Kanisa na serikali vinaendelea kuandaa vita kuu ijayo. Protestants are working in disguise to bring Sunday to the front as did the Romanists. Kwamba Waprotestanti ama Waevangelicals hawa wa Marekani wanafanya mipango kisiri ili kuleta Jumapili mbele ipitishwe. Wanaifanya wazi? Hapana, kisiri. Kwa hivyo wakati ambapo mnasikia kelele oh, eti Jumapili, Jumapili, mipango ambayo inaendelea kisiri ni ya ajabu ambayo ulimwengu haujui. Lakini Yesu alikuwa amewatahadharisha watu ya kwamba mkiona haya muwe tayari. Nitakupatia ishara chache ambazo ukiziona ujue kwamba hakika Sunday iko karibu. Nakupatia ishara hizo na utaziona. Lakini kumbuka, japokuwa Yesu aliwaonya wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba wawe tayari. Akawaambia ya kwamba ninaenda Yerusalemu, nitakamatwa, nitateswa, nitasulubishwa. Na hata akawaambia ninyi nyote mtanitoroka. Petro ndio anasema siwezi kukutoroka hata kama ni kifo, tutakufa na wewe. Wanafunzi wengine wote wakasema hata kama ni kukufa, tutakufa na wewe. Na Yesu alipokamatwa wote walitoroka. Walimtoroka wote. Mpaka unaona hata Petro anashtuliwa na msichana, anamkana Yesu. Petro akamkana Yesu mara tatu kwamba hamjui. Yule mwanaume ambaye ni shujaa kabisa alichukua kisu hata akamkata mtu sikio na Yesu akamrudishia, ambaye alionekana ni mjasiri. Hiyo saa ilipofika alikuwa wa kwanza kumkana Yesu. Na Wakristo ambao wanakabiliwa na wakati mgumu kama huu, na wao wamelala vile wanafunzi walilala. Neno linasema Yesu akawaambia mara tatu ya kwamba ombeni msiliwe majaribuni. Hawakuomba, walilala. Walipolala, hiyo saa ilipowafikia iliwashtua na walianguka kwa sababu hawakuomba na kukesha vile ambavyo aliwaambia. Na Wasabato nao wamelala ajabu. Na wanafunzi walilala ajabu. Shida ya wanafunzi walikuwa hawajasoma neno. Ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu wakatoroka? Ni kwa nini walishindwa na Yesu alikuwa amewapa taarifa mapema? Neno linasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wamelala na ndiyo sababu hawakuweza kuomba wala kukesha. Na saa ya majaribu ilipofika wakamwacha Yesu na wakatoroka.
Zaidi ya hapo, Yesu alikuwa amewaonya mapema, maana hakuna jambo ambalo Yesu hakuwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia wanafunzi wake wote wakisikiliza, na sana sana akimuaddress Petro, Simon Petro. Akasema katika kitabu cha Luka 22 verse 31 and 32. Anasema Yesu akasema, Simoni, Simoni, sikiliza. Shetani ameomba kuwapepeta ninyi wote kama ngano. Lakini nimekuombea wewe Simoni, ili imani yako isishindwe. Nawe ukiisha kunirudia, uwaimarishe ndugu zako. Petro akasema, Bwana, niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani hata kifoni. Yesu anawaambia, shetani ameomba kwamba awapepete. Kwa hivyo kuna jambo lilikuwa linaendelea ambalo wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanajua, ya kwamba shetani alikuwa anasema hawa watu hawa ambao Yesu ametembea nao miaka 3 hawa, nipe mkononi mwangu niwapepete kidogo muone watapukutika wote. Na ukweli likawa hivyo. Lakini Yesu alikuwa ameomba ya kwamba Simoni aweze kumrudia, wanafunzi wake waweze kumrudia. Jambo ambalo alitumika kwa English anasema, and when you are converted, strengthen your brethren. Alimaanisha kusema ya kwamba ukishakuwa converted, kumaanisha ya kwamba kwa muda wote wa miaka yote ambayo Petro ametembea pamoja na Yesu ama wanafunzi wa Yesu walikuwa wametembea naye, hawakuwa converted. Na je, Wasabato ambao wanakabiliana na wakati mgumu ujao wamepewa maonyo katika neno la Mungu na katika roho ya unabii? Ndio. Wanasoma, wengine wanasoma na wengine hawasomi. Wanaelewa, wengine wanaelewa na wengine hawaelewi. Ni nini kimefanyika? They too are unconverted. Wasabato wengi hawajakuwa converted, hawajaongoka, hawajabadilika, hawajamrudia Yesu. Yesu anawasemaje? Ningependa nisome katika kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 27 na 28. Matthew chapter 23 verse 27 and 28. Yesu anazungumza hali halisi ilivyo katika kanisa la Kisabato sasa hivi. Anasema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki. Ole wenu walimu wa malesoni, walimu wa watoto, walimu wa unabii, walimu wa Pathfinder, walimu wa kila idara, wanafiki. Anasema hivyo kwa nini? Mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa ambayo yanapendeza kwa nje, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. Vivyo hivyo kwa nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mumejaa unafiki na uovu. Hiyo ndiyo hali halisi ya Wakristo wengi katika kanisa la Kisabato, kwa sababu hawajajitoa kwa Yesu ili Yesu apomoe haya makaburi ambayo yamejaa mifupa ya wafu na ufundo, aweze kuipomoa, aweze kujenga ofisi yake ndani yao, ndani ya mioyo yao. Kumbuka haya makaburi anayoyasema ni ya Wakristo ambao kwa nje wanaonekana kuwa ni Wakristo, wanaonekana waangwana, lakini kwa ndani wameoza. Nini Yesu anataka kufanya? Anataka wawe converted. Kama hiyo ndiyo hali yako, anguka miguuni pa Yesu sasa hivi, uweze kuungama dhambi zako, uweze kumrudia, na yeye atakupokea, atakusafisha, ataondoa hiyo mifupa yote, ataondoa all the skeletons in your closet, na atakufanya mtoto wake mtakatifu ambaye hana dhambi tena. Waone Wasabato hivi tu, uwaheshimu, kwa sababu hauwezi ukajua ni patano gani wanafanya na Mungu mchana na usiku. Achana na mambo ya mdomodomo ya kusengenya watu kwa ajili ya dhambi zao. Kama unaona mwenzako ana dhambi, muombe, mshauri, utakuwa umemsaidia. Lakini kumsengenya na wewe ndiye una hiyo mifupa, ajabu ni kwamba utamuona akienda mbinguni, maana yeye alijiona alivyo, akamkubali Yesu aweze kurekebisha mambo, na utamkuta mbinguni wewe ukibaki kwenye upotefu na usafi wako na ungwana wako wote wa Kisabato. Kwa hivyo Wasabato wengi wako unconverted. Ni nini Mungu anataka? Anataka wawe converted. Na zaidi ya kuwa unconverted ama kutoongoka, wamekuwa watu ambao wamelala. Sister White anasema ya kwamba Sister White anasema hivi kuhusiana na hali halisi kanisani. Anasema katika kitabu cha Testimonies Volume 2 page 205 Paragraph 1 anasemaje? Tutatafsiri na wewe. Tuanze. And again he came to his disciples. Akaja tena kwa wanafunzi wake, and found them sleeping. Akawakuta wamelala. Their eyes were heavy. Macho yao yalikuwa mazito kwa usingizi. By these sleeping disciples is represented a sleeping church. Hawa wanafunzi ambao walikuwa wamelala wanawakilisha Wakristo wa kanisa ambalo limelala. Alafu anasema when the day of God's visitation is nigh. Wamelala wakati ambapo siku ya hukumu ya Mungu ama ya majilio ya Mungu iko karibu. It's a time of clouds and thick darkness. Ni siku ya mawingu mazito na giza totoro. When to be found asleep is perilous. Ukikutwa umelala ni hatari kubwa. Alafu statement nyingine kuhusiana na Wasabato ambao wanakabiliwa, ambao Sunday Law iko karibu kuwakuta, iko karibu sana na hawajui, wamelala, inasema hivi katika kitabu cha Second Testimonies, that is Testimonies Volume 2, page 337, paragraph 2. Inasemaje? Men and women are in the last hours of probation. Wanaume na wanawake wako katika saa za mwisho za rehema. And yet are careless and stupid. Lakini wako wasiojali na wako stupid. Stupid sijui ni wajinga ama ni wapumbavu, lakini hilo ndio neno ambalo ametumia. Uone Roho wa Mungu akitumia neno zito kama hili, mambo sio mazuri. Anasema men and women are in the last hours of probation and yet are careless and stupid. Not only stupid but very stupid. Watu ambao ni wapumbavu, hawajui hali yao, hawajui kinachokuja, hali ya hatari imewakabili, lakini wamefanya nini? Wamelala. Anasema hivi, and the ministers have no powers to arouse them. Hata wahubiri wao ama viongozi wao, ministers ni wapasta wetu. Anasema wapasta wetu hata wao wameshindwa kuwaamsha Wakristo. Wakoje? Anasema they are asleep themselves. Eti wahubiri wetu, wapasta wetu wenyewe ndio hao wanang'orota, wamelala ajabu. Sleeping preachers preaching to a sleeping people. Wahubiri ambao wamelala wanawahubiria watu ambao wamelala. Sasa nataka uangalie hiyo picha iko namna gani. Na kuomba Mkristo mwenzangu usikutwe katika hali kama hii. Tafadhali amka. Na sio kesho, amka today. Amka leo hii, anguka magotini pako uweze kuungama hizi dhambi zako na usingizi wako. Yesu atakupokea. It's not too late. Haujachelewa sana. Unahitaji siku ngapi ndipo uwe tayari? Unahitaji today. Leo hii Yesu anataka afanye jambo katika maisha yako, Mkristo mwenzangu. Na Yesu akikuokoa, anaokoa kabisa. Atakutayarisha kabisa na hautachelewa, hautabaki nyuma. Anasema ya kwamba Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, hapo nakutayarisha kwa somo ambalo namalizia sasa. Nitakupeleka kwa dalili zinazoonyesha kwamba hii imefika wapi. Lakini ningependa nikuonyeshe Yesu anasema ya kwamba kulikuwa na watu wawili wanaume ambao walijenga nyumba. Katika kitabu cha Mathayo chapter 7 verse 24 to 27 anasema, kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma ukapiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Asikiaye neno la Mungu na kulitenda. Asikiaye na kulitenda. Sio asikiaye na linaishia hapo. Huyo ndiye amejenga kwenye mwamba. Amejenga imani yake kwenye mwamba ambaye ni Yesu. Amejenga tabia yake kwenye mwamba ambao ni Yesu, na haiwezi kaangushwa. Na mwanaume wa pili, naye kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, nao upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa. Asikiaye neno na halitendi ndiye huyo. Huu upepo ujao huu wa Jumapili ijayo hii utaangusha nyumba nyingi za imani, nyumba ambazo zimejengwa kwenye mchanga.
Watu ambao wanadhani tu kwamba wako watoto wa Mungu wako kanisani na kumbe hawana msingi, watapepetwa wote, wataangushwa wote na huu upepo. Ni mawimbi makali. Tulisoma huko kwa Great Controversy kwamba as the storm approaches, wakiona hilo wimbi likija, hili ambalo tumesoma kwenye hii Mathayo likija, watu watatimua mbio ajabu kutoka kwa imani waende kwa upande rahisi ili waweze kununua, kwa sababu usipoabudu mnyama hautanunua wala kuuza, hautanunua hata chakula, na vile tunapenda kukula. Hawa watu wa Mungu wana vitambi hawa. Watakosa kukula, watapokea. Chunga sana kuwa na imani ambayo ni thabiti, ambayo haiwezi ikatikiswa hata kidogo. Sasa na jambo jingine ambalo tunaambiwa katika neno la Mungu, hii crisis inapokuja, hii vita inapokuja, ni katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 na mstari wa 15. Inasemaje? Basi mtakaseni Kristo kuwa Bwana mioyoni mwenu. Sanctify the Lord in your hearts. Hii inasema shika utakatifu wa Yesu mioyoni mwenu, muwe watakatifu. Na zaidi ya kuwa watakatifu, anasema siku zote muwe tayari kumjibu mtu yeyote atakayewauliza kuhusu sababu ya tumaini lililomo ndani yenu, lakini fanyeni hivyo kwa upole na kwa heshima. Kwa English inasema with fear, kwa namna ya kumwogopa Mungu, ukiwa na hofu ya Mungu. Amesema nini? Kila siku uwe tayari ukiulizwa ni kwa nini we msabato, uko na imani kama hii, iwe kwamba uko na jibu kutoka kwa neno la Mungu kwamba imani yangu iko hivi, maana ninamwabudu Mungu katika roho na kweli, kulingana na sheria zake, kulingana na roho wake, kulingana na neno lake na kulingana na amri zake. Iwe kwamba msabato unajua misingi yako. Hili shika hili. Zaidi ya yote haya ambayo tunaongea, shika hili ya kwamba kila siku uwe tayari kumjibu kila mtu anayekuuliza sababu zako, ukiwa tayari kabisa mchana au usiku, uwe na sababu tosha kutoka kwa neno la Mungu. Mtu ambaye hawezi akachanganyikiwa, mtu ambaye hawezi akatikiswa hata kidogo, ambaye ana misingi katika neno la Mungu, ambaye anajua Biblia inasema nini, ni kwa nini yeye ni msabato, ni kwa nini yeye anamwabudu Mungu, ni kwa sababu ameshika neno la Mungu, na neno la Mungu hawezi kulishika ikiwa haulijui. Sikia tena jambo lingine hapa. Roho ya unabii inasema hivi katika kitabu cha Great Controversy 519 paragraph 2 anasema Satan well knows that all whom he can lead to neglect prayer and the searching of the scriptures will be overcome by his attacks. Therefore, he invents every possible device to engross the mind. Shetani anajua ya kwamba wote atakao waongoza waache kusoma neno la Mungu na waache kuomba, hawa watawaangusha kwa urahisi. Kwa hivyo anafanya nini? Analeta devices nyingi, mbinu nyingi. Na hata hivi vitu devices hizi mnazo kwa mikono yenu, kwa nyumba zenu na kwa maofisi zenu. Hizi devices ni za shetani tu. Mkaekae huko mkiangalia angalia kwenye mitandao, kucheka cheka, vichekesho vichekesho na mambo mengi kwenye mtandao, mnacheka mnalala mnaamka, mnacheka mnalala mnaamka, mwisho wa kukuta kwamba hauna msingi wowote. Ili wingi utakapokuja utatoroka. Sisitiza jambo ambalo tunasoma katika Last Day Events page 66 paragraph 2. Hapa Roho wa unabii anasema ni mambo mengi, ila usome ile subtopic inaitwa The Necessity of Bible Study. Anasema diligently study the Bible and conform to its precepts. Usome Biblia na maisha yako yabadilishe yakae kulingana na kanuni zake. Ya pili ni kwamba fortify the mind with Bible truth. Mawazo yako uweze kujenga ngome ya kweli inayotoka ndani ya Biblia. Na anasema commit scripture to memory. Shika Biblia kwenye kichwa. Anasema build a wall of scripture around you. Jenga ukuta wa maandiko ukuzunguke ama ukuzingire. Alafu anasema keep pocket Bible with you. Kuwa na Biblia ndogo ambayo utakuwa unatembea nayo mfukoni. Bahati kubwa siku hizi ni kwamba kuna apps za Bible. Hiyo simu yako hiyo unayopenda kuweka mambo ya kucheka cheka hayo, weka Biblia uwe unasoma. Mtu unaangalia tu simu, mtu anadhani ni mambo ya Google nini na mengine, kumbe unasoma neno. Hiyo ndio pocket Bible nzuri ambayo itakusaidia uwe unasoma. Kwa sababu wakati unakuja neno linasema, anasema time will come when many will be deprived of the written word. Kipindi kinakuja ambapo tutanyang'anywa Biblia zote. Kipindi hicho alafu unaenda kujitetea mahakamani, hauna Biblia kwa mkono na hauna Biblia kwa kichwa. Utajitetea na nini?
Sasa ndipo hasa nikulete kwa mambo mengine. Ningependa uangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Anasema jijaribuni wenyewe, examine yourselves, muone kama mko kwenye imani. Kila siku jiexamine, kila siku jipime, jichunguze mwenyewe uone kwamba je, imani yangu iko kulingana na maandiko? Je, ninaishi katika dhambi? Ukijiexamine hivyo hautaishi kwenye dhambi, maana utakuwa umesulubishwa pamoja na Yesu msalabani mwake. Maana hilo ndilo jibu. Ni nini nitafanya? Mimi ni msabato, nimekuwa nikiishi kwenye dhambi, nimeshiriki kwa kila dhambi ambazo zinafanywa duniani. Nifanye nini? Tunapata jibu katika Wagalatia 2 mstari wa 20, anasema ya kwamba mimi nimesulubishwa pamoja na Yesu. Mimi nimekufa. Self imekufa ndani yangu. Mimi sipo. Anayeishi ndani yangu sasa ni mwana wa Mungu. Mkristo ukifikia hali ambapo umesurrender self yako kwa Yesu, Yesu ndiye anakuendesha, huo ndio ushindi. Na kama hiyo halijafanyika kwako, kama haujafia self, kama self ubinafsi haujakufa ndani yako, bado uko mbali. Na kuomba leo hii, anguka kwa magoti yako na ujisalimishe kwa Yesu na atakuokoa. Uwe na tabia ambayo ni takatifu. Maana wale ambao ni 144,000 ambao ndio sasa uzao utakaotoka kwa kanisa la Kisabato, watakaosimama Sion, watakaopewa Roho Mtakatifu, watakaotumwa kuhubiri mataifa na kupeana the loud cry, ile sauti kuu ya kusema ya kwamba tokeni Babeli watu wangu. Neno linasema hawana waa lolote, hawana dhambi yoyote, midomoni mwao hamuna hila, hamuna uongo, hawana uongo kama huu ambao siku hizi tunazo. Yaani Mkristo anasema uongo na hashtuki, haoni kwamba hiyo ni dhambi, lakini hao ni watakatifu. Na anasema katika kitabu cha Testimonies Volume 5 page 214, anasema hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu kipindi hiki ambapo tunakaribia hii vita kuu. Hakuna atakayepokea muhuri wa Mungu ikiwa tabia yake ina hata doa moja hivi. Kwa hivyo imebaki kwetu kwamba tumlilie Yesu, tumkimbilie Yesu, tumshikilie Yesu aweze kuondoa kila uchafu kutoka katika tabia zetu, ndipo tuwe watakatifu. Kumbuka, utakatifu ambao unahitajika kuwa nao ndipo uweze kuvuka kipindi hiki kigumu cha Jumapili kijacho, ni kwamba uwe mtakatifu kama vile utakavyokuwa Yesu atakaporudi mara ya pili. Ni wakati mgumu ambao ni watakatifu tu ambao hawana dhambi ndio watasimama. Lakini kama una dhambi, kwa Yesu sasa hivi na kutuma kwa Yesu sasa hivi ili aweze kukuondoa dhambi, ili uweze kumfanana Yesu. Sasa ningependa nikupatie mambo machache ambayo yatakuonyesha ya kwamba tumekaribia kipindi cha hii amri ya Jumapili. Tukumbuke hivi. Tukumbuke hivi. Neno linasema ya kwamba Sunday Law inapokuja, inakuja pole pole. Inakuja ikiwa fiche. Mambo wanayoyafanya, wanafanya mambo kisiri, ndipo yatakuja kujionyesha wazi baadaye. Anasema ya kwamba mipango ambayo inafanywa ni ya kisiri, ni ya kisiri kabisa, mpaka watu hawawezi kujua ya kwamba ni mipango gani inaendelea. Kwa hivyo usitarajie kuona dalili ambazo zinaonekana hivi, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndipo uwepe. Mipango inafanywa kwa siri, na hiyo mipango ambayo inafanywa kwa siri nimekuelezea ya kwamba haijulikani na watu hawaijui na haiwezi kaonekana. Maana katika kitabu cha Testimonies from 5 page 452 anasema while men are sleeping, wakati ambapo watu wanakuwa wamelala, mipango inafanywa kisiri ya kuleta Jumapili iweze kutangazwa. Na mipango inafanywa ya kisiri ambayo watu wa Mungu hawajui, na watakaposhtukia hakuna haki watakayopata. Ni mambo ambayo yatashtukia tu. Na tumesema ya kwamba inakuja suddenly, unexpectedly. Lakini kuna mambo machache ambayo yatakuonyesha kwamba imekaribia. Na ni mambo yapi hayo? Ndio sasa ningependa nikuelezee ndipo tumalize somo hili. Jambo la kwanza ningependa tuangalie ndani ya nyumba yetu. Mathayo 25 inasema bwana harusi alikuja usiku, lakini kuna sauti ambayo ilisema amkeni mumlaki bwana harusi. Wakashtuka wale wanawali walikuwa wamelala wote. Wengine wakawa na mafuta, wengine hawana mafuta. Hii ndiyo ile crisis inayokuja. Hiyo ndio itawaamsha watu waanze kuangalia taa zao wapate hamna mafuta. Ni dalili gani ninazungumzia? Ni usingizi katika kanisa la Kisabato. Watu wamelala.
Na kama haujaona kwamba kuna usingizi, labda mimi ndio sioni, lakini angalia vizuri utaona kwamba kuna usingizi wa ajabu ndani ya kanisa. Jambo la pili, sijatoka kwa kanisa la Kisabato. Kuna mambo ambayo yataashiria kwamba rehema iko karibu kufungwa kwa Wasabato, na rehema kufungwa inaambatana na mambo ya Sunday Law kutangazwa. Anasema Wasabato wataanza kudance na kupiga makelele ya kimuziki kanisani. Wacha nisome hiyo. Anasema the things katika kitabu cha Second Selected Messages 36 paragraph 2 and 3, anasema the things you have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me would take place just before the close of probation. Anasema yale mambo uliyoniambia kwamba uliyaona Indiana yatafanyika kabla ya rehema kufungwa, mara tu kabla ya rehema kufungwa. Every uncouth thing will be demonstrated. Kila kitu ambacho ni chukizo, ambacho sio cha kawaida, kitatukia, kitadhihirishwa katika kanisa la Kisabato. There will be shouting, kutakuwa na kupiga makelele kanisani, with drums, na muziki wa madrum mazito mazito, music and dancing. Anasema ya kwamba kutakuwa na muziki wa sauti ya juu katika kanisa. Na sijui utaangalia tu uone kama mimi ndio sioni, lakini unaweza ona ya kwamba Wasabato wataanza kudansi kanisani na wataanza kuimba na muziki ambao una midundo mizito mizito ya madrum ya bass drums na sauti za juu. Ukiangalia left and right unaweza kuona, na nikingekuwa na muda wa kukuonyesha uone vile Wasabato wanakatika sana sana na Marekani ambapo haya mambo yataanzia, hautaamini kwamba ni Wasabato. Haya mambo yametimia. Anasema ya kwamba hizi kelele za muziki zinaharibu akili. Kwa hivyo wale mafundi wa mitambo wetu sana sana wengi ni vijana. Yaani wanaweka sauti kubwa kanisani mpaka hata ukiwa ndani ya kanisa unasikia nitoke nje ama nifanye nani. Yaani unavumilia tu, hata ukitoka nje ni kama umekuwa relieved. Muziki mzito mzito mzito. Na wengine hawaoni kama ni kasoro. Neno linasema ya kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba hayo mambo yako karibu. Jambo jingine tena ni ndilo kuu, nasema ya kwamba kanisa la Kikatoliki litaimarika sana duniani na litakuwa na majengo ya ajabu duniani. Anasema hivi, Rome is silently growing. Rumi inakuwa polepole into power, kuweza kushika nguvu duniani tena. Her doctrines are exerting their influence in legislative halls, in churches and in the hearts of men. Mafundisho yake yamepokelewa sana katika mabunge, katika makanisa na katika mioyo ya watu. Ndio maana unasikia siku hizi hata kwenye matanga watu wanasema eti Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Hiyo sio Biblia, ni mafundisho kama hayo ambayo ni ya Kikatoliki. Na anasema she is piling up her lofty and massive structures in the secret recesses of which her former persecutions will be repeated. Anasema ya kwamba majengo makubwa makubwa yatakuwa yanajengwa ambayo ni makasri ya asili, ambapo hapo ndipo mateso yatakuwa yanafanyika. Kama una macho unaona ya kwamba mijengo ya Kikatoliki duniani mpaka nyumbani kwenu ni ya ajabu. Na ukienda nchi za ng'ambo ndipo iko ya ajabu sana sana, hata Marekani. Unaona hata yale majumba ya uchapishaji, mahospitali ya Sabato, wao ndio wananunua. Eti hayo majengo ndio yatakayotumika kuwatesa watu wa Mungu. Ukiona mmezingirwa na majengo ya Kikatoliki yakizidi kuongezeka duniani, jua wakati huu umefika. Hiyo ni ishara nyingine. Ishara nyingine ni kuongezeka kwa machanga ya kiasilia, yani natural disasters. Katika kitabu cha 10 Manuscript Releases, page 239 paragraph 2, anasema ya kwamba mikasa itaongezeka duniani na shetani atawafanya watu waseme ya kwamba hii mikasa inaletwa kwa sababu Jumapili inachafuliwa. Lakini sana sana hili la majanga litakuwa mbaya zaidi wakati hiyo sheria itakuwa mara tu itakapokuwa imetangazwa, ndipo majanga yataonekana ya ajabu. Lakini ya sasa yanatumika, ndio maana mnaona hata mambo ya climate change wanasema climate change nini nini nini, ujue hayo yote yatachangia kuleta hiyo sheria. Ukiona mambo ya mikasa, machanga ya kiasili yanaongezeka, ujue ya kwamba huo wakati umefika. Jambo jingine anasema ya kwamba gharama ya maisha itapanda. Katika kitabu cha Revelation chapter 13 anasema ya kwamba watu watazuiwa kununua wala kuuza.
Hili fungu linamaanisha nini? Linamaanisha ya kwamba ulimwengu utaletwa katika hali ambapo usiponunua wala kuuza hautaishi. Maisha yatakuwa yanategemea almost 100% kuuza na kununua. Ndipo uletwe katika hali ambapo hauwezi kununua wala kuuza. Nani atastahimili? Ndio maana unaona gharama ya maisha inazidi kupanda ili watu waletwe katika kutegemea kuuza na kununua tu. Kuuza na kununua. Na Sister White anasema ya kwamba katika kipindi cha mwisho the problem of buying and selling itakuwa mbaya sana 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 katika miji mikubwa. Problem of buying and selling. Shida ya kununua na kuuza. Mliona hata kipindi cha corona hili tatizo likiwepo. Watu waliokuwa kwenye miji, masupermarket tunapewa tunaenda sijui ni Jumanne, siku zingine hawaendi katika nchi kama za ng'ambo. Matatizo kama hayo. Kwa hivyo ukiona ulimwengu umeletwa katika hali ya kutegemea kununua na kuuza, ujue sasa huo wakati umefika. Jambo jingine ni kwamba anasema ya kwamba hautanunua wala kuuza isipokuwa uwe na ile alama kwenye mkono au kwenye uso. Ni dalili gani inaashiriwa hapa? Ni kwamba ukiona ulimwengu umeletwa katika hali ambapo hauwezi ukafanya jambo lolote usipokuwa na stakabadhi fulani ama cheti fulani ama license fulani, ujue wakati huu umefika. Angalia wakati huu unahitajika uwe na cheti cha kuendesha gari, cheti license ya biashara, kama ni certificate fulani ama license fulani ama stakabadhi fulani ama kitu fulani. Kila kitu unatumwa, lete hiki, lete hiki, mpaka certificate of good conduct. Yaani kila kitu maishani sasa kinategemea cheti. Ujue wakati huo umefika. Jambo jingine ni kwamba vyama vya wafanyikazi, trade unions, vitakuwepo vingi na vyenye nguvu. Kama sasa hivi angalia. Cha mwisho Kenya yetu kuonekana hivi karibuni ni hiki cha matatu. Sasa kila kundi linawekwa kwenye trade unions. Lakini sana sana tunaangalia Marekani ambapo haya mambo yanaanzia. Uliona huyu rais ambaye yuko sasa hivi alipoingia, kitu cha kwanza alisema nataka kuimarisha trade unions. Akatia uwezo katika trade unions. Na Sister White anasema katika Last Day Events page 116 paragraph 3 ya kwamba trade unions ndizo zitatumika kuleta mambo ya Sunday Law na mateso makubwa sana katika ulimwengu. Jambo la mwisho ambalo ni dalili ni kwamba kutakuwa na a popular demand for a Sunday law. Great Controversy page 592 paragraph 3. Watu wataanza kuitisha kwamba tunataka Jumapili, tunataka Jumapili. Ndio maana mumeona nyingine imekuja, naona wanasema sijui ni nini 2025. Juzi ilikuwa ile inaitwa Green Sabbath. Hayo makundi yote yanasema yanataka Jumapili ipitishwe. Mkiona watu wanaanza kuitisha eti Jumapili, tunataka Jumapili, mjue mipango ishakamilika. Kilichobaki ni kwamba watoto wa Mungu wajitayarishe. Mimi naona kwamba wakati huo umefika. Ukiniuliza Jumapili itapitishwa lini, na kuambia ni kesho. Nasema ni kesho ili ujitayarishe leo. Uwe tayari leo. Ndipo ikipitishwa ukutwe uko tayari. Usije ukafungiwa nje. Msabato mwenzangu, na kuombea Mungu akubariki, lakini ujitayarishe kwa namna ya kubadilisha tabia yako kuwa kama ya Yesu kwa neema ya Mungu. Na uweze kushika maandiko na uweze kushika maombi. Iwe ni silaha yako kila siku. Mazoea kama haya ukiyajenga, hakuna kitakacho kuangusha. Mungu akubariki, nitakuletea mengi. Zidi kujiandikisha kwa subscribe kwa hii channel yetu, kuna mengi ambayo yanakuja. Huu ni mwanzo tu. Mungu akubariki.